Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, watoto jimboni Tigray nchini Ethiopia waripotiwa kukumbwa na ukatili na manyanyaso makubwa wakati huu ambapo mzozo kwenye eneo hilo una takribani miezi 6. Walinda amani wa Umoja wa Mataifa nao wapatiwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa corona au COVID-19 ili kufanikisha jukumu lao la ulinzi wa amani kule waliko. Na leo basi mashinani tutaelekea nchini Tanzania kusikia matarajio ya vijana balehe kuhusu ajenda ya kuwekeza katika afya na maendeleo kwa ajili ya kundi hilo. Karibu. Naam, ni Jumatano ya tarehe 21 mwezi Aprili mwaka 2021 na mimi ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Ripoti za kusikitisha zimeendelea kujitokeza na kusambaa kuhusu unyanyasaji mkubwa wa raia wakiwemo watoto katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia, ikiwa ni takribani miezi 6 tangu kuzuka kwa mzozo, limesema shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, kama anavyosimulia Flora Nducha katika taarifa ifuatayo.
Katika taarifa ya shirika hilo, msemaji wa UNICEF James Elder aliyehitimisha ziara jimboni Tigray hivi karibuni, akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, amesema hakuna dalili za dhahiri za kumalizika kwa mzozo katika jimbo hilo la kaskazini mwa Ethiopia. Ameongeza kuwa zaidi ya watu milioni 1 wamelazimika kuhama makazi yao, mapigano yanaendelea na usalama unasalia kuwa changamoto kubwa. Amesema UNICEF ilikuwa na wasiwasi tangu mwanzo kuhusu madhara ya mzozo huo kwa watoto na kwa bahati mbaya hofu yao imetimia. Mzozo huo ni matokeo ya miezi kadhaa ya kuongezeka kwa mivutano kati ya serikali kuu ya shirikisho ya Ethiopia na jeshi kubwa la jimbo la Tigray People's Liberation Front TPLF, mivutano ambayo ilimlazimu waziri mkuu wa nchi hiyo Abiy Ahmed kuagiza mashambulizi ya kijeshi baada ya waasi kushambulia kituo cha jeshi la serikali ya shirikisho. Ndani ya siku chache, wanamgambo kutoka eneo la jirani la Amhara walikuwa wamejiunga na vita ambavyo vinasemekana vilifuatiwa na askari wengine kutoka nchi jirani ya Eritrea ambayo ni mpinzani mkuu wa muda mrefu wa Tigray. Bwana Elder amesisitiza kuwa athari za vita hivyo kwa wanawake na watoto ni kubwa. Kinachojitokeza hivi sasa, amesema, ni taswira ya kusikitisha ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu unaoendelea dhidi ya watoto, na pia kwa bahati mbaya kuna dharura ya elimu na lishe. Na anasema nimeshuhudia uharibifu mkubwa wa mifumo ya huduma muhimu ambazo watoto wanazitegemea. Miongoni mwa wanaokadiriwa kuathirika na mzozo huo, milioni 1 ni watoto ambao wanateseka vibaya. Akitoa mfano, Elder amesema, nilizungumza na watoto wengi huko na mmoja ni msichana ambaye ana miaka 16, Merhawiti. Alikuwa ametembea kilomita 300 akiwa amebeba kaka yake mchanga mgongoni kutoka magharibi mwa nchi hiyo wakati mapigano yaliposhika kasi. Kweli kilomita 300, na huku akiwa na malapa yaliyokatika. Hizo ni hadithi nyingi nilizozisikia. Mbali na shida ya elimu, jimbo la Tigray pia lipo kwenye dharura ya lishe inayohusishwa na uporaji na uharibifu wa vituo vya matibabu na mifumo ya umwagiliaji ya gharama kubwa ambayo jamii za wakulima zinaitegemea. Hii ni pamoja na kliniki mpya ya afya ya kina mama inayoshughulikia masuala ya upasuaji wa dharura kwa wanawake. Sasa imeporwa kila kitu, kuanzia mashine za oksijeni, vifaa vya upasuaji hadi samani, amesema Elder. Msemaji huyo amewasihi wale wote walio na ushawishi kwa watendaji wa jeshi wanaohusika katika mzozo unaoendelea kulaani vikali ukiukwaji wa haki dhidi ya raia, ikiwemo ukiukwaji mkubwa unaoendelea hivi sasa wa haki za watoto ambao umeripotiwa na waathiriwa.
Utoaji wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa korona au COVID-19 kwa wahudumu wa afya nchini Uganda kumerejesha imani kwa wahudumu hao ambao awali walikuwa na hofu ya kwamba wanaweza sio tu kuambukizwa wao korona bali pia kuambukiza wagonjwa wanaowahudumia. Tujiunge basi na John Kibego tupate ufafanuzi zaidi.
I was pregnant. In March, I was around 4 months.
Ni Susan Masabe, mkunga katika kituo cha afya cha Busamuzi kilichoko kwenye kisiwa cha Buvuma ziwani Victoria nchini Uganda, akiwa ananyonyesha mtoto wake mchanga.
Suzana anakumbuka mwaka jana mwezi Machi akiwa na ujauzito wa miezi 4 na ugonjwa wa korona ukiwa ndio umeshamiri.
Yet we all fear, especially I'm a midwife, handling
Anasema kwa kuwa alielezwa kuwa wanawake wajawazito wananyonyesha na wazee wako hatarini kuambukizwa korona, alikuwa na hofu kubwa.
delivery. You're telling her put on a mask. Especially I'm a midwife, handling a maternity mother delivering.
Hasa kama mkunga kumhudumia mwanamke anayejifungua, unamwambia vaa barakoa, naye anakujibu ninashindwa kupumua kwa kukosa oksijeni, lakini unaendelea kusisitiza barakoa, barakoa.
You're telling her put on a mask. The mother tells you, I'm dying because of lack of oxygen. But for you, you're insisting, please mask.
Kwa hiyo tulipata wakati mgumu sana.
Gave us hard time.
Baada ya kujifungua salama, amesharejea kazini akikumbuka mtazamo hasi waliokuwa nao wakati wanafanya kazi, akisema
Is it health workers because we are the front line who should die because we are rescuing others?
Ni wafanyakazi ambao kwa sababu tuko mstari wa mbele tunapaswa kufa kwa kuwa tunaokoa wengine?
tarehe 5 Machi mwaka huu chanjo dhidi ya korona ziliwasili Uganda, na siku 5 baadaye chanjo zilianza kutolewa nchini kote ikiwemo Buvuma kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Buvuma ni visiwa vidogo vidogo 52 ambavyo vyote hufikiwa kwa boti ndogo ndogo, na hivyo Suzana alitumia fursa ya ujio wa chanjo ili naye apate chanjo.
There is no way I will convince other people to get vaccinated if myself is still on Yet we want this to go.
Hakuna njia yoyote ambayo nitashawishi watu wengine wapate chanjo kama mimi mwenyewe nina mtazamo hasi. Lakini tunataka janga hili liishe. Kwa hiyo nakuwa mfano ili wengine washawishike na wapate chanjo.
So I serve as a hero so that other people get convinced to get
Sasa Susan baada ya kupata chanjo, hofu yote imetoweka na matumaini yake ni kwamba chanjo sambamba na kanuni za kinga kama barakoa na usafi wa mikono vitamwezesha kuwa karibu na wagonjwa wake.
Na punde basi ni mashinani, tutaelekea nchini Tanzania. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili ujaze dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa corona au COVID-19 kwa walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanaohudumu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR imezinduliwa rasmi mwanzoni mwa wiki hii, kwa kuwa walinda amani ni moja ya makundi ya kipaumbele katika kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo hatari. Taarifa ya Arnold Kayanda inaeleza zaidi.
Wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa walioko mstari wa mbele ni miongoni mwa makundi ya kipaumbele ya chanjo dhidi ya COVID-19 kwa sababu ya ukaribu wao kwa watu walio katika mazingira hatarishi ambao wanawalinda katika majukumu yao ya ulinzi wa amani. Katika mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Bangui, katika hospitali ya Umoja wa Mataifa, walinda amani wa ujumbe wa kuweka amani nchini CAR MINUSCA wanaonekana wakisubiri nje wakati chanjo za AstraZeneca zinaandaliwa na huku wengine wakijiorodhesha. Naibu kamanda wa kikosi cha MINUSCA, Jenerali Paulo Emmanuel Maina Pereira, anakuwa mfanyakazi wa kwanza kupokea dozi ya kwanza ya chanjo ya AstraZeneca. Jenerali Pereira baada ya kuchanjwa anasema,
La force est ici pour accomplir son mandat et on doit se protéger.
Kikosi kiko hapa kutimiza jukumu lake, na kwa hilo lazima tujilinde.
Et la protection que nous avons à ce moment, c'est la vaccine.
Ulinzi tulionao kwa wakati huu ni chanjo.
Et moi, comme la chaîne de commande, je donne l'exemple en venant ici pour montrer à tous que la vaccine est la unique forme que nous avons de protection.
Kwa upande wangu kama mtiririko wa amri, ninatoa mfano kwa kuja hapa kuonesha kila mtu kwamba chanjo ndiyo njia pekee ya ulinzi tulionayo.
Mwingine ambaye amechanjwa ni Milani Dao, mkuu wa usalama wa barabara katika MINUSCA, anasema,
It is very important for us because we cannot continue to save people if we are not safe.
Ni muhimu sana kwetu kwa sababu hatuwezi kuendelea kuokoa watu ikiwa hatuko salama.
Self-preservation is best of all, and I think we will be in a better position to protect others when we are in good health.
Kujilinda ni bora kwa watu wote. Nadhani tutakuwa katika hali nzuri ya kutulinda tunapokuwa na afya njema. Ninataka kuhimiza wafanyakazi wote wa kimataifa kumaliza hofu yao, kujitokeza na kuchukua chanjo hii.
And I think and to come forward and take this vaccination.
Shehena ya kwanza ya chanjo iliyopokelewa na MINUSCA itatumika kuchanja wafanyakazi wa MINUSCA wakiwemo walinda amani, mashirika ya Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa, wafanyakazi wa kitaifa na familia zao.
Umewadia basi wakati wa mashinani. Tuungane na kijana Najma Mohamed. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 19 akizungumzia matarajio yake kuhusu ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo kwa vijana balehe.
Ajenda hii ni muhimu kwetu sisi vijana balehe kwa sababu Imejikita katika zile changamoto ambazo sisi kama vijana balehe wengi wetu tumekuwa tukikumbana nazo katika maisha yetu ya kila siku. Lakini pia ajenda hii iko na afua mbalimbali ambazo zimelenga katika utatuzi wa changamoto hizi, ambapo tunaamini kuwa iwapo ajenda hii itatekelezwa vile ipasavyo kwa ushirikiano wa sisi vijana balehe pamoja na serikali kwa ujumla na taasisi zingine zote, tunaamini kwamba sisi kama vijana balehe tunaweza kufikia yale malengo yetu na kuwa chachu ya maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania.
Ujumbe murua kabisa kutoka kwa kijana Najma Mohamed. Nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili uweze kushiriki dodoso la kutoa maoni kuhusu vipindi vyetu, lakini vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga basi kutoka Umoja wa Mataifa.